Maonesho la kwanza nipongeze waandaaji, yameandaliwa vizuri, washiriki ni wengi, hasa waliokuja kuonesha bidhaa zao. Hilo ndo la kwanza, lakini ongezeko la washiriki pia linatia hamasa, na pia ushiriki wa wauzaji wa bidhaa ndogo ndogo kutoka ndani na nje ya nchi wa Tanzania limeongezeka, kwa hiyo ni jambo jema. Lakini pia kuongezeka kwa makampuni ya madini hasa yanayoonyesha teknolojia ya madini. Lakini kwa mara ya kwanza maonesho haya yameleta Watanzania wanaochimba madini kutoka mikoa mbalimbali kuja Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaaji kwa sababu hiyo. Lakini jambo pekee ambalo nadhani wananchi wanatakiwa wajue ni kwamba wale walengwa wenyewe, wachimbaji wenyewe bado hawajafikiwa kiasi cha kutosha. Na jana nilisema kwenye semina mle, kwenye kongamano mle ndani kwamba ziko kampuni ambazo lazima ziwafate wachimbaji wadogo kule chini. Maonyesho haya hayawalengi makampuni makubwa kama GGM, Buckreef na Sota Mining, yanalenga wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuwafata wale wachimbaji wadogo kule chini, hasa kwenye kuwapelekea teknolojia, kuwapelekea mitaji, lakini kwenye kuwawekea bima, kwa sababu mabosi wamekuja hapa, lakini wale wachimbaji wenyewe wako kwenye mashimo ambao hata hawajapata nafasi ya kuja kuona maonesho haya, na ndio wanaokufa kwa kuangukiwa na miamba. Na la mwisho ambayo niliongea jana na waziri wa mazingira ni kwamba kadri unavyoiona Geita ilivyo sasa haikuwa hivyo zamani. Kuanzia Kasama mpaka Geita mjini palikuwa na msitu mkubwa, na kuanzia Geita mpaka Katoro kuna msitu mkubwa sana. Miti yote imeisha kwa sababu ya madini, uchimbaji wa madini, matumizi ya matimba. Sasa iko haja ya kutafuta teknolojia itakayookoa misitu iliyobaki ili tusiendelee kukata miti yote inayobaki. Tutaharibu hali ya hewa. Kuna uhusiano mkubwa wa hali ya hewa ya kanda ya ziwa na misitu ya asili iliyokuwepo. Kwa hiyo tuchimbe madini, tutengeneze pesa, zile pesa zirudi kupanda miti. Kazi nzuri imefanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii pale mbele ya Katoro, ule msitu wa Biharamulo wamepanda hekta, kuna hekta 69,000 pale wamepanda msitu mkubwa. Ifanyike hivyo kwenye maeneo yote ambapo palikuwa na misitu ya asili lakini imevunwa kwenda kwenye machimbo ili kureplace ile misitu ambayo imeharibika. Mimi nafikiri tutaendelea kuwa salama zaidi kwa staili hiyo. Madini focus ni dhahabu, almasi ndio imekuwa focus, lakini nimeona pale kuna silver, nimeona kuna madini mengine mengi. Nimeiomba wizara kwenye kongamano, kwenye maonesho kama haya mwakani tuwe na banda linaloonesha bidhaa zilizo kamili za mawe aina mbalimbali. Yaani tulipofanya maonesho ya madini Dar es Salaam tulikuwa na watengenezaji wa mikufu, mikanda, shanga, vitu vingi mbalimbali ambao waliletwa na Wizara ya Madini. Sasa hapa tuna madini yanayotupwa. Kule wanakofanya uchenjuaji wanakamata zaidi dhahabu na silver. Lakini silver sio core product wanaoikamata pale. Maanake silver nyingi inabaki kwenye tope. Waje na teknolojia ya kukamata silver inayobaki kwenye tope, kwa sababu sokoni tunahitaji silver, lakini sio core kwa mchimbaji. Mchimbaji anatafuta dhahabu, kwa pasenti ya silver inayopatikana kwenye baada ya kuchenjuliwa ni ile ambayo imekamatwa kwa bahati mbaya. Sasa tunaomba sasa tume watusaidie kuja na hiyo teknolojia ya kuanza kukamata silver, ukamate gold, ukamate na madini mengine, ili tusitupe utajiri huu kwenye matope. Na madini mengine kama hapa walivyokuja hawa kutoka kutoka Arusha Mererani, watu wa
Tanzanite.
Watu wa Tanzanite. Tumefurahi kwa sababu na Geita yako mawe ya aina hii ambayo yanaweza kufanyiwa nakshi, watu wakanunua wakavaa, wakaacha kuvaa maplastiki.
Jina naitwa Furaha Mshai, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Tanzanite ya Franone Mining and Gems Company Limited. Ujio wetu kwenye maonesho haya imekuwa ni fursa pekee ya kuja kutangaza madini yetu na kuwaonesha Watanzania kwa ujumla madini ambayo yanapatikana nchini Tanzania tu, kwani imekuwa kama ni utajiri mkubwa wa nchi yetu na imekuwa ni kivutio kikubwa kwa kila mtu anatamani ayaone madini haya, kwa sababu ni madini pekee ambayo yanapatikana katika Nchi yetu.